Si unajua tena lazima kijana kwamba asimamie mambo yake, matakwa yake nao anayohitaji, kwa hiyo lazima kidogo watu wapotee kidogo.
Mpaka mama akasema hii vipi, inakuwaje? Mbona mwanangu hapati stahiki zake?
Ukiangalia kinamna moja au nyingine lazima mtu apate stahiki. Ukiangalia ile ni kazi yake, na mtu kama ni kazi yake lazima ifanye kwa ufasaha na alinde kipato chake kama inavyohitajika. Kwa hiyo lazima mama naye kutokana uchungu wa mwana au nini, uchungu wa mwana ujuae mama, that's why anamlinda mwanae ili baada yake kesho yake aijenge vizuri na aweze kufanikiwa.
Nasikia mmeingia makubaliano bwana, wewe kama mdogo wako ulimsindikiza pia, mkaingia makubaliano na Yanga African kuhusu mkataba urekebishwe. Mnamaliza miezi 6 lakini mpewe hela yenu kabisa ya miaka miwili ambayo mnaenda kusaini. Hii ipoje kama kaka FEISAL, kama Rozinho?
Usually ni kweli kwa sababu kijana alitaka aboreshewe mkataba wake kwa sababu kuna vipengele ambavyo vilikuwa vinabana upande wake, na ukiangalia kulikuwa na ili sekeseke la hii miezi miwili ambayo ilimfanya kijana wetu arudi nyumbani huku achukue mazoezi na huku sakata linaendelea. Kweli Yanga walikaa wakalifikiria huo, wakaamua kuja na kuongea na sisi. Sasa kinachoendelea kwamba yeye kijana alichotaka yeye kwamba sawa na atarudi, lakini kuna masharti ameweka kwamba atakaposaini huu mkataba ya miaka miwili kuna vipengele vyake navyo anavihitaji vyao kuhusu masuala stahiki yake. Kwanza ile hela kusainiwa apewe kabisa na akabidhiwe, yeye anaweza karudi akaendelea na kucheza na nini na katika squad yake ya Young Africa.
Kwa hiyo GSM bwana, nasikia viongozi wa Yanga walimkataa kabisa FEISAL bwana, kama vipi tumue kiwango, lakini GSM akasema hapana, tunamhitaji. Hii ilikuwa vipi? GSM aliwafuata vipi mpaka akaweza kumshawishi kijana akabakia pale pale?
Ukiangalia kijana sawa na kiwango, lakini huwezi mtu ukamua kiwango chake kusema kwamba hatumtaki timu hii, kwa sababu ukiangalia yule ni mchezaji mzuri na timu nyingi zinahitaji sana huduma yule kijana, na ukiangalia kwa namna moja au nyingine ni kijana mwenye talent kubwa. Ukiangalia katika wachezaji hawa wa nchi yetu wa Tanzania, yeye tuseme the first, yani kwamba ni mchezaji ambao priority yake ni kubwa sana na ana good talent. Kwa hiyo GSM yeye aliona kitu kutokana na yule mtoto kwamba ana kitu fulani na ameisaidia sana timu yetu ya Young Africa. That's why nataka kumlinda naye maslahi yake, kwa sababu anajua kwamba mambo ya maslahi ya nini ya mpira lazima mtu umlinde. Ile ni ofisi yake na ile ni kazi yake. Kwa hiyo unapodharau mtu kazi yake, na yeye naye atafanyaje? Atoheshimu na yeye nini kuhusu makubaliano. Ndio maana FEISAL amesimama katika nini? Katika ile msimamo wake, tunasema istiqama yake amesimamia pale ili kufanyaje kupata hizo stake zake au pesa anayohitaji. Kwa hiyo sasa wale Young Africa au viongozi wao wanaleta ile jazba. Na jazba wengine lazima walete. Kwa nini? Watu wengine wanaona kama kitu anachokifanya FEISAL ni dharau. Lakini anachokifanya FEISAL si dharau, ni kitu ambacho nasimamia nini matakwa yake. Wangapi wamependa timu, wameumia na timu, lakini end of the day watu wanakuja kuchangisha michango ya kwenda hospitali. Wachezaji wengi wa zamani tumeona wanachangisha michango ya kwenda hospitali kwa sababu hana pesa. Walicheza mpira mapenzi. Lakini sasa hivi ukiangalia mpira ni pesa, na mpira watu wameinvest sana katika swala la mpira. Ukiangalia GSM mwenyewe ameweka hela yake kwamba anajua mimi ninapoweka hela yangu itarudi na nitapata faida. Kwa hiyo the same vile vile kwa wachezaji. Nao wao wanacheza, wanatumia jasho lao kupata nini? Kupata faida. Hakuna mchezaji sasa hivi wa kusema kwamba mimi napenda timu sana kuliko kujali maslahi yake. Maslahi atajali, atafanya kazi kama yeye ni mchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wao wale viongozi walipata ile jazba tu wa kuongea kwamba bana huyu mchezaji kama vipi kama anaturingia, lakini kimuonekano zaidi inaonekana kwamba GSM ameona kwamba kijana ana kitu na atatusaidia. Ukiangalia na mashindano makubwa kama haya, alafu kama yule FEISAL hivyo hivyo ni mchezaji ambao ana push timu na anafanya timu inafanyaje inapata matokeo. Umeona? Kwa hiyo sasa GSM ameona kitu kwa yule kijana na ameona anaweza kusaidia. That's why yeye GSM hakusikiliza wazee. Yeye kwa sababu ndo pesa inatoka na yeye ameinvest, anataka afanyaje? Mpira nini yule kijana amrudishe, alafu mambo mengine yaendelee.
Ndio.
Kwa hiyo uongozi wa Yanga, baadhi ya viongozi wanaipotosha Yanga.
Haya, ukiangalia kuna katika, unajua katika hizi klabu zetu kuna hii magroups tuseme matabaka. Kuna wandio na kuna wasio. Kuna wengine au ndio ndo hao ambao wanaotaka maendeleo ya timu. Lakini kuna wengine wamo lakini maendeleo ya timu kidogo, lakini maslahi makubwa au maono yao makubwa. Ndio maana sasa shida inakuja kwamba kwenye kama hivyo kwenye makubaliano, kuna wengine anakataa sirudi, lakini wengine anakubali aje. The same katika swala la Morrison, kama unakumbuka. Kuna baadhi ya viongozi wa Yanga, bana huyu aliondoka na kutidhi yake na nini, asirudi huyu. Sijui umeelewa? Lakini kuna wengine wamesema bana arudi Morrison. Wengine wamefurahia, lakini wengine muoni mwao wafanyaje? Afurahi. Kwa hiyo katika uongozi hiyo vipo na katika ubinadamu huo ni upo. Kwa hiyo wao waangalie tu ambition yao ni ipi. Wasiangalie kwamba bana yeye viongozi hao wamemkataa FEISAL, lakini wajua huyu mtu ni wa muhimu. The same kama leo ukiangalia Saido alionekana kwamba watu wanasema sijui ni mzee, sijui nini, mambo kibao masiri. Lakini leo hii kaja Simba, wao wengine wanajuta, mashabiki wa Yanga, bora tusingemwachia. Na leo anafanya vizuri, mechi karibia sijui 3 ana goli 6 sijui 5 na anafanya vizuri. Kwa hiyo kile ambacho umekiacha ni kizuri mwenzako. Ukimwacha FEISAL, wengine wanamtaka, wanaweza kumchukua baadaye kuja kujuta. Ndio hicho GSM alichokiangalia.
Moja kati ya changamoto katika timu zetu hizi kubwa ni uongozi au kuna makocha wazawa wanaamua kubadilisha mifumo pale uwanjani. Kocha anasema mchezaji huyu atoke, wanamweka mchezaji yule benchi, wanamweka mchezaji mwingine. Hii inakuwa vipi? Amekuja kocha, umeona kocha yeye ana mbinu zake, anajua mchezaji huyu nimchezeshe hapa, lakini kocha mwingine anatokea anakwambia hapana, huyu anabidi acheze hivi. Hii unaiongelea vipi Rauzinho kama benchi la ufundi, maana ndio uongozi wenyewe mmojawapo kati ya uongozi wa timu?
Ukiangalia hivyo vitu vyote vipo. Kuna watu wana matakwa yao. Kuna wengine wanafuata mifumo, wengine wanafuata nini? Wanafuata kama hivyo kocha anavyotaka. Kocha kweli anaweza akataka mifumo hii hapa. Bana mimi nataka wachezaji fulani wananifiti kwenye mfumo huu. Lakini kuna watu wengine au kocha wasaidizi wa bana tusimweke huyu mweke huyu. Wanaangalia nao wachezaji wao. Na hapo hapo katika uongozi, katika hiyo nini, katika hiyo benchi unakuta sasa kuna matatizo yanakujaje? Yanakuja, kuna viongozi wanataka wachezaji wao wacheze. Umeona? Hiyo nao linakuwa tatizo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa unakuta hapo kocha analetwa hapa kwetu kwenye nchi yetu, yani kiukweli kuna majukumu mengine anapangiwa. Yeye alikuja Robertinho kama nilivyosema. Alisema Kibu Dennis ni mchezaji mzuri na napenda nimbadilishe. Ushanielewa? Nimbadilishe awe mchezaji nini? Awe mchezaji super kabisa. Lakini ukiangalia sasa hivi Kibu Dennis anaanza benchi kwa sababu gani? Kwamba viongozi na benchi nyingine ya ufundi wana matakwa kwamba mchezaji huyu unayemsema ni mzuri, sisi tunataka mwingine acheze. Ndio maana watu walidoubt sana siku zile Chama alipotolewa kufanyiwa sabu, lakini alichokifanya mwalimu ni sahihi, lakini ubingwa ulipatikana nini, ushindi ulipatikana, walishinda goli 3-1, lakini huyo Chama alitoka dakika 30 na ngapi. Kwa hiyo kuna muda mfumo anaopanga mwalimu, kuna mchezaji fulani hauendi, anakaa nje, mwingine anamfiti. Kwa hiyo unakuta sasa mwalimu anafundisha kwa wale wachezaji anaowataka. Baadaye ukija kumlaumu mwalimu inakuwa ni kosa, kwa sababu mwalimu kaja, mimi nataka wachezaji wa type hii ili mimi nipate kufanyaje? Nyinyi mnammenekea ambition, mnataka ubingwa, mnataka sijui club bingwa, mnataka sijui ligi, sijui FA. Mimi kwa wachezaji nilivyoangalia hanifai. Mimi nataka wachezaji wa type hii hii. Sasa wewe unaambiwa bana, wachezaji utakao wakuta ndo hao hao. Sisi hatuna uwezo wa kusajili wachezaji unaowataka wewe. Kwa hiyo katika asilimia za kocha kuletewa watu wanaowataka ni asilimia 40 kukubaliwa kushinda wachezaji anaowakuta. Kwa hiyo unakuta sasa anawatiti wale wale katika mifumo, analazimisha mpaka wale wachezaji waje kuingia kwenye mifumo. Sasa kama mna uvumilivu ndo mtakuja kukuta nini? Kocha anakuja kueleweka. Lakini kama mna uvumilivu ndo unakuta makocha wanafukuzwa. Example kwa huyu Nabi. Nabi anakuja anapewa Yanga. Yanga ilikuwa ni mbovu kabisa.
Ndio.
Lakini alivumilia na akasema nini, vumilieni, acha ili ubingwa nitakosa, lakini nitataka wachezaji wangu ambao unawataka mimi wa type wangu niingize kwenye mifumo. Leo hii Yanga kachukua ubingwa mara moja, msimu huu nao pia yuko juu kileleni na Yanga anacheza mpira mzuri. Kwa hiyo yani mkifuatiliza kocha matakwa anayotaka na mkavumilia, timu inafanya vizuri.
Kwa hiyo sasa kuangalia ukiangalia kwenye namna moja au nyingine, yani timu, yani makocha anapangiwa sana kushinda kocha kupanga yeye kitu anachokitaka.
Unadhani hilo ni kuna tatizo wapi mpaka mambo yote yanatokea?
Matatizo hayo ndo kama hivyo nilivyosema, uongozi.
Uongozi.
Uongozi unachangiwa na hicho kwa sababu hebu mruhusini yule nani huyu kocha naye afate nini zile sheria na za mikataba yake kwamba mimi ndo mpangaji na mimi acha mimi nipange kikosi ninachokijua mimi, kwa sababu mimi ndo ninafundisha timu. Mimi timu ikifungwa mimi mnakuja kunilaumu mimi. Hamumlaumu kocha msaidizi kwa sababu wamefanya sabu hivi na hivi. The same kama mechi na Jwaneng Galaxy na Simba. Watu walishika vichwa na wakalia.
Ndio.
Lakini Darosa alikaa juu. Alipiga simu kwa madai yake na kuhojiwa, na asema mimi nimepiga simu zifanyike sabu hizi. Lakini Matola amefanya sabu nyingine tofauti na hizi mimi ninazofanyaje nazozitaka. Na Matola akiulizwa asema bana, benchi la ufundi mimi ambaye nifanye sabu hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna misconception hapo mbili zinakuwa ni watu waelewani. Kocha akasema hichi na hichi na timu matokeo wamefunga goli 3. Mnakuja mnalaumu Darosa mnamfukuza. Aliyakuwa kumbe yeye alipanga vitu vingine na vimefanyika vingine. Kwa hiyo yani hicho kitu kipo sana katika hizi timu zetu za Simba na Yanga.
Ndio.
Ndio maana unakuta tunapata sana shida kwenye kuendelea na hii nini na timu zetu kutokana na tunawapangia sana makocha.
Ndio.
Ndio maana unakuta kocha kaja miezi mingapi kaondoka, kina Zoran Maki wameondoka, na mpanga Mohamed Ouattara au mpange Onyango, ndio hicho.
Lakini Zoran Maki alipewa kabisa kwamba wewe tumia mfumo wako, ndio maana akasema ngoja tutumie tu mifumo yetu tunayoiamini. Ndio maana hata Robertinho alivyokuja ni ngumu sana kumwamini, ndio maana watu wakawa. Bwana Rosinho, unalionaje swala la Nabi na timu yake ya Yanga? Unafikiri Nabi ataifikisha mbali zaidi Yanga kwa mwenendo huu ambao unaocheza ndani, ligi za ndani, lakini na ligi ambayo wanaoshiriki nje ya kimataifa, nikimaanisha shirikisho?
Actually ndio, kwa sababu ukiangalia Nabi ni kocha ambaye ukiangalia katika mifumo yake ni mtu ambaye anajua sana kusoma mchezo na kufanya sabu ambazo zinaleta mantiki. Na kinachopaswa mashabiki wa Yanga wamvumilie, kwa sababu katika mpira always sio kila siku utashinda, sio kila siku utadraw. Kuna kipindi utakula kibano, utafungwa na kidogo utatetereka, utakaa sawa, siku nyingine utawapiga watu kibano, kwa sababu unavyowapiga watu kibano wewe nao wao watetereka kama wewe unavyopigwa kibano. Kwa hiyo sasa hiyo katika mpira ni kawaida, lakini ukiangalia ni kocha mzuri na ataifikisha sana Yanga sehemu kubwa, na kikubwa mpe muda na mvumilie, kwa sababu ukiangalia timu zenye mafanikio sana ni timu ambazo kocha wamekaa muda mrefu na makocha. Ukiangalia kwenye vilabu vyetu vya Uingereza, Ferguson alikaa sana always 23 years kitu kama hicho. Arsene Wenger alikaa sana. Umeona kina Mourinho pia nao walidumudumu kidogo. Kwa hiyo ndio maana unakuta timu zinapata mafanikio, zinapata makombe kwa sababu walimvumilia kocha na wakakaa naye. The same ukiangalia hata sasa hivi Arsenal kidogo wanaingia kwenye mifumo kutokana na walimvumilia Arteta na akasema nivumilieni, nitaleta wachezaji na nitafanya vizuri. Kwa hiyo kidogo sasa hivi unaiona inafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kinachopaswa kwamba ni kumvumilia kocha na kocha atafanya mambo mazuri.
Ndio. Kweli, na ukiangalia Yanga inaenda kucheza mchezo wake leo wa kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas
US Monastir.
Monastir huko nchini Tunisia. Unaipa nafasi gani Yanga? Na pale Tunisia waliacha historia nzito kabisa, wamefuzu uwanja wa ugenini wa Club Africain. Je, leo Yanga unaionaje na unaweza ukatupangia squad yake ikianza na squad hii, Bwana Nabi anaweza akachomoka na ushindi au akapata angalau pointi moja?
Ukiangalia US Monastir ni timu nzuri, na ukiangalia pia kipindi hicho alichoenda Yanga ni kipindi cha baridi. Na ukiangalia si climate condition yetu ni hot, joto yani lipo kubwa, na adaptation yake huwezi kuadapt sehemu kwa wiki, japo wametangulia, ni kwamba inaonekana kwamba wameenda kidogo kuadapt mazingira.
Ndio. Ndio.
Na kwa mechi ya leo ni ngumu kuangalia mtu yuko nyumbani, na ukiangalia labda kama karushiwa mashabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo hapo anachotakiwa tu Yanga simpe asilimia nyingi yeye kushinda, sababu japo mpira wanadunda kidogo, nampa asilimia kwamba ajitahidi apate draw, Akibidi asiruhusu goli, na akiruhusu goli asiruhusu goli zaidi ya moja. Umeona kama alichofanya wenzao Simba. Kwa asiruhusu goli zaidi ya nini? Zaidi ya moja. Hiyo kidogo kwao itawabeba na katika upande mmoja au mwingine, kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu timu za Tunisia tunazijua ni timu zenye mpira wa kasi na ni timu hatarishi sana zikifika zikiwa kwenye uwanja kwao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo japo Nabi ni mtu anatoka kule, lakini sidhani kwamba ile ligi anaielewa sana, kwa sababu yeye ametufundisha sana ligi za nje nje. Kwa hiyo wao Yanga kwa squad yao nitakiwa ili waweze kusurvive mechi hiyo.
Ndio.
Mimi nitaomba pale kati pale golikipa anze Jiara, kule pembeni fullback ya kulia anakuwa nani huyu Kibwana Shomari, ndio yule Kibwana Shomari.
Ndio.
Huku kushoto ampange nani huyu Djuma Shabani, sababu yule anakofa vitu vingi kidogo, pia anasaidia nini kukaba. Hapa chini ampange Dickson Job, ampange na yule Mamadu Doumbia.
Ndio.
Alafu pale dimba la chini pale ampange yani Klitombe Bangala, kwa sababu au Mamadu Doumbia, Dickson Job na yani Kibangala watakufa kwenye kukaba.
Ndio. Ndio.
Kibwana Shomari atakufa kwenye kukaba, Juma Shabani atakufa kwenye kukaba. Ni kitu ambacho nakitengeneza kwa sababu uko ugenini usiruhusu sana mabao mengi na kushambuliwa. Kama kawaida namba 8 pale unamweka nani? Khalid Aucho. Ukimweka Khalid Aucho winga huku unamweka Kenneth Musonda, kule winga kulia, winga kulia unamweka Kenneth Musonda, huku kushoto uanze na Faridi Musa, sababu ni watu ambao wanaweza kukaa na mpira na kufanya mashambulizi ya hatari.
Ndio.
Pale namba 8 sisema ni Aucho, namba 10 unamweka nani? Unamweka Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Alafu unamalizia na Fiston Kalala Mayele, unamweka pale namba 9.
Ndio.
Hicho mimi naona kikosi kianza na hicho kidogo atafavor, kwa sababu hata Faridi Musa ana uwezo wa kurudi nyuma kumsaidia nani? Kenneth Musonda naye ataingia kati pale kusaidia katika nini? Ukabaji. Kidogo kwa kikosi hicho, na imani akicheza kwa uangalifu na umakini, mimi nahisi ataweza kupata draw au akipata nafasi pia kama akamwadhibu mpinzani wake.
Lakini katika nafasi kule ya pembeni ambaye anakaa sasa hivi nani? Sasa hivi naona achezeshi mawings kwa sababu Bernard Morrison hajaonekana sana katika kikosini. Hivi Bernard Morrison sijui kaenda wapi au ndo tayari washaingia migogoro katika Yanga?
Morrison kwa mujibu wao na taarifa zao ni mchezaji ambaye ana majeruhi, na pia kuna klipu zinatambaa kwamba yupo mazoezini, alipata nini mshtuko wa nyama za paja.
Ndio.
Kwa hiyo yupo anafanya mazoezi, wakabidi wamwache kambini.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko kambini sasa hivi, ndio maana hawakumjumuisha kwenye squad yao huko walipoenda Tunisia. Kwa hakuna matatizo yoyote.
Kwa akicheza vizuri Yanga anaweza akaondoka na ushindi leo.
Yaani kibidi ushinde anaweza kaondoka nao, na akicheza vizuri anaweza katoka hata draw, ili kwake ni advantage kupata pointi moja ugenini.
Unaipa nafasi gani Yanga kwa mchezo wake huu wa kwanza, lakini kwa michezo yake ijayo pia unafikiri ataweza kupita katika kundi lake?
Kundi ni gumu, ukiangalia TP Englebert Mazembe ndo mechi ambayo ijayo nayo ambayo nakuja kucheza Dar es Salaam kama sijakosea tarehe 19.
Ndio, tarehe 19.
Na TP Mazembe ukiangalia ni timu ambayo katika historia hii makombe ni timu ambayo inasumbua sana na ishachukua sana makombe haya ya klabu bingwa kama mara 5 hivi plus na shirikisho haya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni timu ambayo inajua sana kucheza hizi mechi za kimataifa.
Ndio.
Ukiangalia Yanga japo wamecheza lakini bado underdog katika nini? Katika mashindano haya. Kwa hiyo wao kundi lao ni gumu, lakini wakijitahidi kutokana na kundi wakipata draw kule na akaja kukusa wakautumia uwanja wa nyumbani vizuri, wanaweza kutoka hata wa pili na wakaqualified kwenda nini quarter final.
Ndio. Lakini Yanga akiwa anacheza hapa nyumbani anaonekana kama hahitaji ushindi sana, anasubiri baada ya kuruzi hapa aende akapambane katika uwanja wa mwenzake. Hii unawashauri vipi Yanga na uongozi wao mzima kabisa na Nabi pia na uongozi wake?
Na washauri kwamba kile walikuwa wanachokifanya ni katika hatua za nini kuqualified kwenye group stage.
Ndio.
Ukifika kwenye group stage kila mmoja akifika kwenye uwanja wake anajitahidi sana afanyaje apate matokeo. Kwa hiyo hiyo dhana waitoe. Wao wanatakiwa watumie sana uwanja wa nyumbani kutokana na nini? Simba aliwini na kufanikiwa sana kutumia uwanja wa nyumbani.
Sawa. Tutoke hapo kwa Yanga tuje kwa klabu ya Simba ambaye Simba jana amepoteza mchezo wake. Bwana Rauzinho, unavyomuona kocha Nabi kama Nabi ataifikisha mbali sana Yanga African kwa mwenendo huu ambao wanacheza.
Na pia katika ile sababu ya Boko ya Baleke angemwacha.
Mchambuzi wa soka letu la Tanzania sio mwingine, anaitwa Lauzinho. Bwana atajitambulisha mwenyewe. Lauzinho anapatikana katika platform zipi katika mitandao yetu ya kijamii? Kabla tujaendelea na swala letu la uchambuzi, lakini kabla hujafika mbele usisahau kuacha komenti yako hapa kuhusu jambo ambalo tunaenda kulijadili hapa. Lakini Simba wamekwamia wapi katika upande kule wa Guinea? Ameweza kupoteza 1-0. Bwana, nisiende mbali zaidi. Rauzinho, mambo vipi?
Kama kawaida.
Bwana Rauzinho, watu wako wanakuulizia sana, unapatikana sehemu gani bwana? Wanahitaji waku katika vyombo vingine vya habari tofauti na One Touch na Spark Media.
Mimi kwanza watanipata katika mitandao ya Facebook na Instagram. Facebook natumia Lauzinho Jawa. The same Instagram natumia Lauzinho Jawa. Kwa hiyo
Bwana huyo ni Rauzinho, anapatikana katika mitandao hiyo. Rauzinho utampata katika mitandao hiyo, lakini usisahau kubonyeza alama yako ya kengele na kusubscribe channel yako hii ili uwe wa kwanza kupata updating zetu mbalimbali za kimichezo. Tunaendelea na hili swala. Bwana Rauzinho, jana tunaona Simba wakipoteza mchezo wao wa kwanza wa klabu bingwa kule. Unafikiri Simba wamekwama wapi kupoteza mpaka huo mchezo wa kimbinu? Maana tulivyoona ule mchezo walikuwa wameumudu kwa asilimia zote, kwa asilimia kama 75 au 80 hivi.
ukiangalia kweli jana Simba walikuwa na uwezo wa kufanya comeback nzuri katika mechi ya jana walicheza na Horoya ya nchini Guinea, lakini kitu kilichowakosti kidogo Simba, tuseme walivyoingia, waliingia kwa kandafia kutokana na ile timu hawajawahi kucheza nao hata siku moja na waifahamu, na nahisi pia hata kama waliwafuatilia katika video zao hawakupata muda mwingi wa kuwachunguza ile timu zao pinzani, kwa sababu timu ya pinzani ilikuwa inatumia sana mawings zao na walikuwa wanacheza sana mpira wa kasi na walikuwa wanafanya sana wana clear sana, wana nini, wanatumia sana makosa ambayo wanaofanya Simba kuhusu mipira ya juu ya vichwa, umeona, na mipira hii ya kuangukia, yani tunasema ile ni mipira ya kutenga, yani set pieces zile. Kwa hiyo Simba walihofia wakaingia na mfumo wa kuwaka viungo vingi, na ambao huo mfumo uliosababishia kutokupunguza kule nini wachezaji wa juu na kuwaeka sana wachezaji nini wengi walikuwa wanachezea chini, kwa sababu pale kulikuwa hakuna ulazima wa Simba kumwanzisha Sawadogo nini Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté. Kulikuwa kunatakiwa kuchezeshe tu double pivot namba 6 na pale na namba 8, kwamba wacheze pale double pivot, na ikiwa Chama aje juu na muingize mtu wa kasi, and then kama ni Moses Phiri, kama pale juu anasimama Moses Phiri, huku anasimama Sako, labda huku Baleke, ni watu ambao wana kasi, wangeweza kuzitumia zile nafasi ambazo wanakaba wanapiga mipira nao wakushambulia, kwa sababu ile timu ya Horoya alikuwa wanatoka sana na walikuwa wanashambulia sana kiasi kwamba wanajisahau. Lakini ingekuwa sisi tunatumia counter attack zenye mafanikio na wachezaji wenye spidi na imani tungewawini. Ndio maana alikuwa Chama kuna muda anapata mpira lakini anajua mpige nani na kujikuta anapiga back pass.
Lakini jana Simba, tukiachana na masuala ya mfumo wao kurudi nyuma zaidi, amekuja kudefense, lakini Simba baadaye ukionekana amebadilika zaidi, akamuingiza huyo Phiri, lakini akamuingiza Boko, akamuingiza Kibu Dennis. Waliingia walibadilisha timu. Nadhani wewe mwenyewe ulikuwa umeona, lakini zile nafasi ambazo walizozikosa, unafikiri ilikuwa ni sahihi kumtoa Baleke baada ya kumuingiza Boko kwa nafasi kama zile kwa mchezaji kama Baleke? Nahisi angekuwa ni chaguo sahihi kwa kocha. Hili unalionaje?
Ukiangalia ni kweli kuna sababu alifanya, na kama awali nilivyosema ni kupunguza viungo na kuzidisha watu wa kushambulia, kwa sababu ushafunga goli moja, unalinda nini? Unatakiwa ushambulie ili upate kurudisha au upate kuongeza goli la pili. Na kweli Alifanya sabu, akaingia John Raphael Bocco, akaingia Kibu Dennis, akaingia Moses Phiri. Kwa hiyo pale
Unafikiri uongozi wa Simba wamwachie uhuru kocha kwamba afanye hesabu ambazo anazopenda au waendeleze mifumo yao ya kila siku?
Kocha mpaka ukimsajili inapaswa muamini.
Ndio.
Sababu mpaka wewe mpaka ukaja ukamsajili kwamba umeridhika na kile nini kiwango chake anachokifanya. Kwa hiyo sasa unakuta tabu inakujaje kwamba kocha ana mifumo yake. Ili mifumo ifiti, nataka wachezaji wa aina hii. Ila nyinyi mna mifumo yenu. Ili mifumo yenu ifiti, mnaweka nini wachezaji wa namna nyingine. Kwa hiyo sasa inakuwa tatizo linakuja, inakuwa sasa timu kocha hawezi kufanya nini? Kufanya vitu vyake ambavyo anavyohitaji. Kwa sababu kocha yeye anataka nini? Anataka timu icheze kwa mfumo huu, na nyinyi nini bench nini management mnaweka vikwazo vyenu kwamba acheze na mfumo mwingine. Kwa hiyo hapo shida ndio inakuja hapo katika nini namna moja au nyingine. Kwa ndio maana unakuta mara nyingi sana unakuta timu ikifungwa mnamlaumu kocha, mnamlaumu nini, lakini kwa namna moja au nyingine inakuwa nini ni shida kumpa uhuru kocha kufanya kile anachokifanya. Na wewe unakuta sasa hivi yule Nabi ana uhuru pale Yanga ya kufanya anachotaka, hapangiwi. Leo mimi bana katoka huu namweka mchezaji huu namweka huu namna, ndio unakuta rotation ya wachezaji pale Yanga inakuwa nyingi. Leo Bakari utamuona. Kesho utamuona Dickson Job sijui. Utamkuta leo Lomalisa Mutambala. Kesho unamuona nani Djuma Shabani. Wamkuta Kibwana Shomari. Ukuta wa mashabiki wa Yanga kalalamika kwa sababu anayewekwa anakizi mahitaji na mfumo na kutokana na gemu. Ndio maana hata leo kapteni Nondo Mwamnyeto anawekwa nje, lakini hakuna mtu anayegomba. Umeona? Kwa sababu simu nini timu inashinda na pia nini na pia mifumo pia inaonekana, kwa sababu wale wachezaji Nabi amefiti na nini na ile mfumo ambao wachezaji wao na nini anawafundisha, apangiwi. Umeona?
Ndio. Sasa katika kitu ambacho uongozi huu hii miwili ambayo inasemekana tatizo lao ni kubwa, cha kwanza kwenye usajili utakuta kocha na majina yake, nahitaji wachezaji hawa, lakini wao kama uongozi wa hizo klabu wanasema hapana, sisi hapa katika wachezaji wako hawa tutamleta mmoja, tunamhitaji mchezaji hawa hapa ndo tunawahitaji. Ukiangalia kwa jinsi Yanga ilivyokuwa bora au ukiangalia Simba kwa sasa inavyocheza, unafikiri tuanze kwanza na Yanga. Yanga inavyocheza mpaka sasa hivi kwa mfumo wake, kocha unafikiri ni wachezaji wale waliokuwa wanawahitaji au kuna wachezaji wengine ambao walikuwa wanahitajika zaidi tofauti na hao ambao wameletwa Yanga? Maana tunaona Yanga kama imepoteza ile spirit yake ya mwanzo. Umeona hii Yanga tunaoijua sisi ilikuwa inacheza sana kwa pressure kubwa, lakini sasa hivi mara wanaingia na migogoro kwa wachezaji hawa kadhaa, wachezaji wanaoletwa ni sawa wanaziba mapengo, lakini zile sehemu ambazo walizokuwa nazo wanashindwa kudumisha. Hii iko vipi mchambuzi?
Actually ukiangalia kwa asilimia nyingi sana Yanga hilo jambo wamelijitahidi, kwa sababu japo Nabi wachezaji labda anaowataka zaidi hawezi kuletewa, lakini naweza nikasema Nabi kwa asilimia kubwa sana anasikilizwa wachezaji ambao anaowataka analetewa. Labda ni wachache ambao wenye kiwango cha pesa kubwa sana, kwa sababu ukiangalia katika ligi yetu bado pesa haijakuwa kubwa katika hizi timu zetu, investment ni ndogo. Ndio maana unakuta tunataka wachezaji ambao quality yake ni kubwa zaidi, unakuta quality ndogo, lakini yule yule ambaye anafaa mwenye unafuu unaweza kumtraining akaja kwenye nini quality kubwa, kwa sababu kipindi Mayele anakuja kina nani wakina Lomalisa watu waliwadharau wakaona wachezaji wa kawaida, lakini leo hii wanaonekana wanashaini, quality zao zimekuja juu kutokana na kocha kakosa wale chaguo ambao wanalitaka, lakini kaletewa nafuu ya quality ambayo yule nini anayotaka. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja au nyingine kidogo nani Yanga wamemudu swala hilo kidogo, kocha anasikilizwa, ndio maana unakuta rotation inafanyika japo ameshuka kwa sababu FEISAL naye ni mchezaji ambao mmoja alichangia. Kwa hiyo unapomtoa mchezaji ni kocha unamharibia sana mifumo yake. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana mifumo kufanyaje kukatika katika hiyo mifumo. Kwa hiyo sasa kwa namna moja au nyingine Unakuta nini kocha ana lazima ana wajibu wa kunini kubadilisha mifumo, lakini ukiangalia hapo ni kweli bwana Nabi anajitahidi sana katika timu yake.
Kwa hiyo timu kama ya Yanga inamhitaji sana FEISAL au kiungo mwingine mbadala ya FEISAL ili apushi pale mashambulizi, maana atraki midfielder anakosekana pale sana sana.
Kama uwezekano upo wa FEISAL kurudi ni bora zaidi kuliko
Basi tuanzie hapo kata.